Hapana, hawezi. Yule mwanamke ni msomi, alafu ana hofu ya Mungu, hawezi.
Wanasema mimi yangu tusubiri tu siku kitamkuta kitu.
Mtu ukimtongoza mke wangu unakufa. Sasa hivi kwa namna dua nilizozifanya, unakufa.
Mtu atakayemtongoza mke wako
Unakufa kifo kibaya, utakufa kinywa, unakufa kinywa wazi.
anapiga zindiko la
Epuka ukisikia mtu amekufa kinywa wazi, maanake wewe motoni.
BBC, mimi nataka nikuongezee kitu hapo hapo. Umemzungumzia Queen Masanja na kaka yetu ama aliyekuwa mume wake, namzungumzia Dr. Mwaka. Kama sikosei, kama sio juzi basi majuzi, kuna mazungumzo ambayo tuliyasikia kutoka kwa Dr. Mwaka kwamba alioa mke kwa kuangalia uzuri wake, na asilimia kubwa ya wanawake wazuri wanashindwa kudumu kwenye ndoa.
Hapana, mbona mimi nina mwanamke mzuri? Hajafanya research. No research, no right to speak. Hiyo ni kauli yake ya uongo. Mimi nina mwanamke mzuri katulia ndani ya ndoa. Ushaona kukutana mke wangu club? Ushakutana naye kwenye saluni zenu za mjini? Ushakutana naye kafanya jambo lolote? Kwa hiyo no research, no right to speak. Wazuri wapo ni hekima na heshima. Ni kumtunza mwanamke, sio hela. Mwanamke ni namna unavyomtreat na kumhandle. Treatment.